Habari, jina langu ni Dr. Nathan na leo ningependa tujifunze ni sababu zipi zinamfanya mwanamke ashindwe kuziona siku zake wakati akiwa sio mjamzito. Kushindwa kuziona siku za mwanamke, tunaweza tukasema ni kile kitendo cha mwanamke kukaa kwa miezi 3 mfululizo bila kuziona siku zake. Chini ya muda huu hatuwezi kusema kwamba mwanamke hazioni siku zake. Kwa hiyo kuto kuziona siku kwa mwanamke ni kile kitendo cha yeye kukaa miezi 3 mfululizo bila kuona siku zake. Sababu kubwa ambayo imekuwa ikifanya wanawake wasizione siku zao ni mimba ama ujauzito. Lakini je, ni sababu zipi nyingine ambazo zinaweza kumfanya mwanamke ashindwe kuziona siku zake? Zipo sababu nyingi. Sababu ya kwanza ni matatizo kwenye mfuko wa uzazi. Matatizo kwenye mfuko wa uzazi yanaweza yakatokana na mambo mengi. Jambo kubwa ambalo huwa linafanya wanawake washindwe kuziona siku zao ambalo linatokea kwenye mfuko wa uzazi ni wale wanawake ambao wanakuwa walishatoa mimba kipindi cha nyuma. Mwanamke alitoa mimba mbili au tatu au moja ambao lakini akawa ametolewa hiyo mimba vibaya. Kwa hiyo kitendo hiki kitaalamu tunakiita Asherman syndrome. Asherman syndrome ama amenorrhea traumatica, ambacho kinatokana na kukwanguliwa vibaya kwa mfuko wa uzazi wakati mwanamke anatolewa mimba, kiasi cha kwamba mfuko wa uzazi kwa ndani unashikana na hauwezi kuruhusu mwanamke kuziona siku zake au hauwezi kuruhusu hedhi. Kwa hiyo hii sababu inawafanya wanawake wengi sana waweze kushindwa kuziona siku zao. Lakini sababu nyingine kwenye mfuko wa uzazi ni inatokana na operation mbalimbali. Labda mwanamke alikuwa na uvimbe kwenye mfuko wa uzazi, akafanyiwa operation. Tatizo hili linaweza ikapelekea mwanamke huyu kutokuziona siku zake. Lakini operation nyingine ni operation za kumtoa mtoto, cesarean section. Hizi pia zinachangia wanawake kushindwa kuziona siku zao. Sababu nyingine ambayo inayopelekea mwanamke ashindwe kuziona siku zake ni matatizo kwenye ovary ama sehemu ambayo inazalisha mbegu za kike. Sehemu hii ikipata matatizo mbalimbali huwa inapelekea mwanamke anashindwa kuziona siku zake, kwa sababu inahusika pia katika uzalishaji wa homoni kama estrogen na progesterone ambazo zote hizi zinatumika kwenye mzunguko wa mama. Kwa hiyo matatizo kama polycystic ovarian syndrome ama kwa jina lingine tunaita Stein-Leventhal syndrome inapelekea mwanamke inatokea kwenye ovary na inapelekea mwanamke ashindwe kuziona siku zake. Tatizo hili limekuwa ni linatokana na kujazana kwa majimaji kwenye ovary, na hii inatokana na ovary kushindwa kuzalisha zile mbegu za kike. Kwa hiyo baadaye zile ovum zinakuwa retained na baadaye zinabadilika zinakuwa majimaji. Sababu nyingine ambayo inatokea kwenye level ya ovary ambayo inamfanya mwanamke ashindwe kuziona siku zake tunaita kitaalamu premature ovarian failure, ambapo hii inatokea kwa wale wanawake ambao wamefanyiwa operation ambazo zimesababisha ovaries zao kutolewa, au kwa wale wanawake ambao wamepata infection kama za mumps ambazo zinaweza ikawapelekea wamama hawa kuweza kushindwa kuziona siku zao. Sababu nyingine ambayo inapelekea mwanamke ashindwe kuziona siku zake ni matatizo kwenye tezi ya pituitary, ama pituitary problems. Matatizo haya inaweza ikawa la kwanza inaitwa Sheehan syndrome. Tatizo hili linatokea pale ambapo mwanamke amejifungua na akapoteza damu nyingi. Kwa hiyo akiwa amepoteza damu nyingi, anafanya kwamba kiwango chake cha damu kinakuwa ni kidogo, na damu inayokwenda kwenye tezi ya pituitary inakuwa ni ndogo. Kwa mwisho wa siku ile tezi ya pituitary inaharibika, tuna undergo kitendo ambacho tunaita pituitary necrosis.
Kwa hiyo ikiharibika inashindwa kuzalisha hormones kama follicle stimulating hormone na luteinizing hormone ambayo pia zinahusika kwenye mzunguko wa hedhi wa kila mwezi. Kwa hiyo tatizo hili linaweza ikampelekea mwanamke huyu kushindwa kuziona siku zake. Lakini tatizo jingine kwenye level ya pituitary gland ambalo linampelekea mwanamke ashindwe kuziona siku zake ni tatizo tunaita pituitary adenoma ama prolactinoma, ambapo kunatokea kama hali ya uvimbe kwenye tezi huko, ambayo pia ambayo tatizo hili sasa linasababisha mwanamke huyu kuzalisha kiwango kikubwa sana cha homoni ya prolactin, ambayo homoni hii itazuia homoni nyingine zinazohusika kwenye mzunguko wa hedhi wa mama. Kwa hiyo hii itampelekea mwanamke huyu kushindwa kuziona siku zake. Sababu nyingine ambayo inasababisha mwanamke ashindwe kuziona siku zake kipindi akiwa sio mjamzito ni matatizo kwenye tezi ya hypothalamus. Matatizo haya ni kama yafuatayo. Kwa wanawake wanaofanya mazoezi sana, wanawake wale ambao wanafanya ni heavy trainings, kama wanawake ambao wanacheza mpira wa miguu ama wanawake wanaocheza tenisi na kadhalika. Wanawake hawa wanafanya mazoezi kiasi kikubwa sana kiasi ya kwamba yanaathiri mzunguko mzima, uzalishaji mzima wa hormones zinazohusika kwenye mzunguko wa hedhi. Sababu nyingine kwenye level hii ya hypothalamus ni wanawake ambao ni wembamba sana, kitaalamu tunaita anorexia nervosa. Wanawake hawa wembamba kupitiliza wanakuwa wanashindwa kuzalisha vizuri hormones ambazo zinahitajika kwa ajili ya mzunguko. Kwa hiyo hii inamfanya mwanamke ashindwe kuziona siku zake. Lakini tatizo jingine kwenye level ya hypothalamus linatokana na stress. Wanawake wenye stress kupitiliza kutokana na sababu mbalimbali, hao wote wanaweza mwisho wa siku ikapelekea hypothalamus zao hazifanyi kazi vizuri na kuathiri mzunguko mzima wa hedhi na mwisho wa siku kufanya mwanamke ashindwe kuziona siku zake. Sababu nyingine ya mwisho ambayo inafanya wanawake washindwe kuziona siku zao ni matumizi ya vidonge ama dawa za majira. Dawa hizi zimekuwa zikisababisha wanawake kushindwa kuziona.